Brother Musa, mimi nina jambo linani kwa kweli linanikereketa kwenye mahusiano bila
Njoro njoro.
sheki,
Pesa.
bila mahela. Japokuwa unasema Wachaga tunapenda hela, lakini kwenye mapenzi bila hela, kweli hao ni mapenzi?
Mm. Mapenzi bila pesa.
Mm.
Yes.
Hapo sasa.
Kachumbari bila pilipili.
Mapenzi hayahitaji pesa, ila mahusiano yanahitaji pesa.
Mm. Ndio.
Ili mimi na wewe tuhusiane vizuri, mahusiano yetu yaendelee.
Mm. Mm. Okay.
Umenielewa?
Ndio.
Ili mimi nikutembelee nyumbani kwako, nahitaji kujaza gari yangu mafuta.
Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo pesa inahitajika.
Mm.
Umenielewa? Ili niweze kufika studio, nahitaji pesa nizungumze na wewe mtazamaji. Umeelewa? Kwa hiyo tunaposema pesa, pesa sio msingi mkuu wa mapenzi wala mahusiano, sio nguzo kuu, lakini ni muhimu.
Mm. Mm.
Umenielewa? Mimi huwa napenda kufananisha pesa na chumvi.
Okay.
Ah.
Ehe, kwamba chakula kama hakina chumvi, ukiwa na njaa unakula.
Mm.
Mm.
Yeah, unakula na unashiba vizuri tu.
Mm.
Kweli?
Ya.
Lakini hakinakosa ladha.
Ladha ile.
Mi kitapita kweli?
Mm.
Kitapita tu, unakuwa hujaumwa njaa. Kwa hiyo pesa inachombeza, inarahisisha, inawezesha yale mambo ambayo wapenzi au mke na mume wanataka kufanya.
Mm. Mm. Mm.
Nataka kumfurahisha mke wangu nimpeleke out. I need money. Si ndio? Nataka kumnunulia zawadi. I need money. Nahitaji kulipa bili, kulipa kodi, maisha yaendelee. Nahitaji pesa.
Mm.
Pesa ni muhimu. Lakini kwa nini tunasema sio nguzo kuu? Kwa sababu unaweza ukawa na pesa yet ndoa yako ikawa ina majonzi.
Mm.
Ushaelewa? Kuna mwingine ana pesa nyingi, anampa mke wake kila kitu. Pesa hizi hapa mama.
Mm.
Kodi ya nyumba wasema, si ndio?
Mm.
Kodi ya meza asubuhi pap 100,000 kwa siku.
Mm.
Umeelewa? Lakini huyu mke, kumbuka hitaji lake la kwanza mpaka amekuja hapo ndani, anakuhitaji wewe mume.
Ni mahaba.
Upo maduka.
Mm.
Sio kaanza kutafuta pesa unamwaga pesa. Hapana. Pesa inawezekana hata wazazi wake walikuwa nazo za kutosha.
Mm. Ah, sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo kuna cha ziada ambacho alikuwa anakihitaji, alikuwa anakuhitaji wewe.
Sawa sawa.
Umeelewa? Kwa hiyo sasa kumbe unaweza ukawa na pesa bado ukawa na ndoa isiyo na furaha.
Mm. Ndio.
Lakini pesa inapokuwepo inarahisisha yale mambo ambayo mke na mume wanatamani kufanya.
Mm.
Umeelewa? Kwa hiyo pesa ni kiungo muhimu na nawasisitiza.
Mm.
Kijana, tafuta pesa ili maisha yaende, mahusiano yaende. Pesa is very important.
Ni muhimu.
Ni muhimu mno.
Mm, kwa wale
Lakini ukikosa pesa haina maana kwamba ndo mahusiano yako yanakuwa ya ovyo au yanakuwa magumu.
kwamba mm.
No, kumbuka mahusiano hayajengwi kwenye pesa, yanajengwa kwenye mioyo yenu.
Okay. Kwa hiyo ukiwa huna hela.
Umeelewa? Nishaona maskini wametoka shambani, wamebeba kuni kichwani, mtoto mgongoni, jembe mkononi, yet they are very happy.
Mm. Mm.
Wanapiga story, wamefurahi. Umeelewa? Yaani wana maisha magumu lakini wana furaha. Lakini ushaona kuna mtu mke wake ana gari mbili za kutembelea, yeye ana gari mbili za kutembelea.
Mm.
Hata akitaka kwenda sehemu kila mtu anapanda gari yake.
Sawa sawa.
They are not happy.
Yeah.
Hawaenjoy, lakini pesa ipo. Umeelewa? Kwa hiyo pesa ibaki hivyo hivyo kwamba ni kiungo muhimu ili wewe ambaye huna pesa utafute ili uweze kumudu maisha.
Mm. Mm. Mm.
In fact, sio kiungo muhimu kwenye mapenzi peke yake au mahusiano peke yake, kwenye maisha kwa ujumla. You need money.
Sawa sawa.
Na hii ni changamoto tuwape vijana ambao wanapenda kulelewa, ambao wanapenda kuitwa vibenten. Unatafuta shangazi anakulea. Ndugu, tafuta tu hela ili uishi maisha yenye uhuru, maisha yenye kile kitu unachokitaka.
Mm.
Tafuta hela zako.
Sawa sawa.
Umenielewa?
Maduka.
Lakini usifanywe mtumwa wa nini? Wa pesa.
Mm.
Tell the money that you are his master.
Mm.
Sawa? Yaani unasema, unajua ushasikia msemo kwamba pesa ina tabia yake.
Yeah.
Unakuta mtu anasema pata pesa tujue tabia yako.
Tujue tabia yako.
Maanake pesa ni master.
Mm.
Umenielewa? Ina tabia ya kumdrive mtu kwenye namna fulani. Kuna mwingine Kabla ya kuwa na pesa anakuwa mtii, ana upendo.
Mm.
Akishapata pesa hata ndoa yake anasahau, anatelekeza pesa hiyo hiyo pengine ambayo mke wake alikuwa analalamika, anaomba kabisa, anafunga na kuomba ili mume wangu apate pesa. Umeelewa? Anakuwa busy, amemsahau kabisa. Simple, kwa sababu ameshapata pesa. Lakini ili uweze kumudu pesa na mahusiano, lazima ujue kwamba pesa ina tabia yake. Kwa hiyo wewe hakikisha unaitumia pesa. Pesa isifanye nini? Isikutumie. Kwa hiyo ikikosekana pesa, mapenzi yanaendelea. Tutalala na njaa lakini tutakumbatiana. Umeelewa? Imepatikana pesa, yes, tutaenjoy, tutaendelea na maisha. Umeelewa? Kwa hiyo ndugu mtazamaji, ninatamani uelewe kwamba nguvu ya pesa haizidi nguvu ulionayo wewe kuicontrol pesa. Nguvu ya pesa haitakiwi izidi nguvu ya mapenzi. Kama unampenda mtu kwa sababu ya pesa, hakuna mtu mwenye garantia ya kesho, na wewe hujui kesho yako itakuwaje.
Mm.
Itakapotokea hana pesa au itatokea kuna janga lote limetokea, may God forbid. Lakini ujue kwamba kuna hali za kukosa pesa na kupata pesa.
Mm. Mm.
Mapenzi yakiseto kwenye moyo, sawa, akili yako ikawa na ufahamu sahihi kwamba pesa zipo, sometimes zinapungua, zinaisha, umeelewa?
Mm.
Mnajikuta mpo kwenye constant relationship yenu haina mambo mengi.
Mm. Mm.
Tukipata poa, tukikosa poa, ila tukue kuna juhudi za kutafuta. Sio kwamba nimekosa kwa sababu unakuta mtu umebahatika, unapata mke anakuelewa kwa situation zote. Hauna hela anakuelewa, una hali ngumu anakuelewa. Kuna mwanamke mwingine ana fight kwa ajili yako, pengine wewe huna kazi, anakutafutia kazi, anapambana, si ndio?
Mm.
Bado ukipata pesa haitakiwi sasa kwamba nimepata pesa basi hii ndio nguzo ya nini?
Mm.
Ya mahusiano yetu, kwa sababu eti tulikuwa tuna fight tupate pesa. No, ikija pesa inakaa pembeni, mahusiano yetu yanafanya nini? Yanaendelea kama kawaida.
Okay. Nakushukuru sana Bro Musa kwa majibu yako mazuri, na pia kaka Maduka, una comment yoyote?
Naam. Ya, nafikiri naweza tu kuna comment kidogo. Kuna siku moja, kuna barabara moja hivi unapoelekea Tegeta kule, kuna kituo kimoja kinaitwa Tangi Bovu. Sasa tulikuwa na rafiki yangu bado kaambia bwana, akasema kauli hii swali kabla, akasema bwana, rafiki yangu, mapenzi bila hela ni sawa kama hicho kituo. Kuna tanki lakini ni bovu.
Bovu.
Kwa hiyo rafiki yangu ni kwamba tunaona kwamba fedha mwisho wa siku lazima tukubaliane kwamba of course kwamba pesa sio mapenzi, lakini mapenzi yanaendelea kubaki pale pale, lakini ka fedha haka ni ka kiungo bora kweli kuonyesha kwamba yale matumizi na mambo mengine yanayopaswa kuendelea ya, lakini tunapaswa kuyatafuta, lakini siwe kipaumbele.
Yes, mimi niongezee kitu hapo, nimekumbuka.
Mm. Mm.
Unaweza kumkataa mwanaume ambaye hana pesa, lakini kumbe ndio atakayekuwa na pesa baada ya miaka 5.
Ndio. Mm. Sawa sawa.
Kwa hiyo niseme tu na wadada kwamba kigezo namba 1 cha mwanaume ambaye unahisi anafaa kuwa naye kwenye mahusiano hususan ya ndoa, usiweke pesa. Lakini mwangalie tu huyu kijana ana mapenzi ya dhati kwangu, that is number 1, very important. Mcha Mungu, that's number 2, very important.
Wow.
Lakini akiwa na mapenzi ya dhati, mcha Mungu, hana mwelekeo wote wa kupambana na maisha, hilo ni bomu.
Mm.
Awe ana maono, ana vision, ni mchakalikaji.
Vision katikati.
Kwa hiyo tunarudi pale pale, pesa ni muhimu.
Mm.
Anawezekana awe hana pesa lakini ni mchakalikaji, anapambana na akili ya maisha, yes.
Ana akili ya maisha.
Anaonyesha mwelekeo kwamba nina uwezo wa kumvumilia miaka kadhaa, tunamwamini Mungu, katika tunapoendelea kupambana na kumsihi Mungu, tutatoka. Yeah.
Hili swali lina changamoto. Sasa yani mimi kwa kweli
Ila mimi nikuulize swali, wewe unaweza kukaa na mwanaume hana pesa miaka mingapi ukamvumilia yeye?
sijui. Mimi naweza nikamvumilia kama nimempenda.
Miaka mingapi? Miaka mingapi? 10, 20.
Hata 10 sawa. Tunapata 200 ya kula, tuna nani leo?
Una
Sawa. Lakini sasa shida inakuja kwamba hivi unaweza ukamvumilia, the end of the day akipata hela anakuumiza. Na watu wengi wanasema ya kwamba wasichana wengi wanapenda wanaume wenye hela, lakini ukifuatilia background yao ni kwamba alishawahi kudate na mtu ambaye hana hela akamuumiza baada ya kupata hela. Kwa hiyo anaona bora tu ni date na ambaye ana hela, nijue kwamba hata akiniumiza lakini nimetumia hela.
Okay.
Umeona? Kwa hiyo ninaona ni kitu ambayo inawaumiza watu wengi.
Kwamba unaweza ukamvumilia ndio mnalala chini hivyo au vyovyote vile, lakini mwisho wa siku baada ya kupata hela ndio ile anasema pata hela tujue tabia yako.
Ya wako.
Mwisho wake anakuja anabadilika, kinakuwa cheusi chekundu. Kwa hiyo nayo inakuwa ni mambo mengine. Lakini siku hizi kuna kitabia bwana cha wakaka.
Mhm.
Cha kwanza akiomba namba, cha pili mkianza kuchati, unakaa wapi, unaitwa nani, hivyo hivyo hivyo, unafanya kazi gani?
Yeah.
Na akigundua kwamba hauna kazi atakata mawasiliano. Labda umemwambia labda mimi labda ni mwalimu au mwanasheria au accountant au vyovyote vile utakapomjibu kwamba anajua hapa.
Unajua hapa na
Sasa hapo ndo mgando unapoanza. Unashangaa baada ya miezi miwili, naomba basi nikopeshe hata laki. Yaani hicho kitabia ni yani
Na umenikumbusha kitu niliwahi sema kwamba mkiwa kwenye mahusiano kabla ya ndoa, kama mpenzi wako anakopa hela, sawa, aidha mpe kwa mapenzi, ila usimpe kwamba una invest ili aje akuoe.
Mm.
Kama unampa kwa mapenzi, no problem, kwa upendo tu wa kawaida, kama ambavyo ungemsaidia mhitaji mwingine. Lakini kama unataka kuinvest, kwa mfano mwingine ameshawishika, amechukua mkopo mkubwa kabisa, tuanzishe biashara, make sure biashara yenu mnayoanzisha inaenda kisheria, muandikishiane kabisa, ili kama safari yenu ya mahusiano inaishia somewhere, kila mtu agawane apate cha kwake, umenielewa?
Mm.
Kwa hiyo hiyo inatumika kama fimbo, na watu wengine ni matapeli. Wanawake siku hizi wengi wako desperate.
Mm.
Wanatamani kuolewa. Unakuta sasa kila mwanaume anayekuja anamwamini kwamba huyu ameshasema, na wanaume siku hizi swaga zao, mimi nitakuoa
Mm.
Mimi
kabisa.
Mm.
nitakuoa.
Umenielewa? Kwa hiyo binti unakuta amepambana na kazi yake na ana access ya pesa, anaweza kuchukua mkopo, anamkabidhi kijana. Kijana watu wanatokomea. Kwa hiyo mabinti wanatakiwa kuwa makini kujua kwamba kama ninatoa pesa kwa mapenzi yangu, kwamba hata ikitokea nimezipoteza haitoniuma, sitoumia, sawa, it's okay. Lakini kama kuna ka contract fulani kuna katarajio. Unajua watu wengi wanaumizwa na matarajio. Huyu nategemea nini, haiwezekani kweli kuniacha mimi na hela yangu amechukua. Andikishianeni vizuri kisheria kabisa kwamba mimi tunafanya biashara pamoja na maduka, kwa hiyo iko 1 2 3, in case of anything tunagawana, kila mtu cha kwake.
Yes. Bwana.
Umeelewa? Ili asiwepo mtu wa kuumia.
Na hata naniliu mkuu wa mkoa amesema ukila hela yangu maduka nachukua sheria.
Ni utapeli tu kama utapeli mwingine.
Nachukua sheria. Sasa hivi hamna kula cha mtu.
Lakini bwana, haya mambo kisha funikwa na mwamvuli unaitwa mapenzi.
Mm.
Akili kidogo inakuwa kama haifanyi kazi, maana tunakumbushana. Inakuwa haifanyi kazi, na mtu amesahau pointi zote. Akishaumizwa tu ndio aanza kutafuta, bro Musa nisaidie, sasa kulikuwa kuna hii. Sasa mimi nasaidia nini? Haya mambo yameshavurugika. Lakini Mungu mwema, tunaendelea kukumbushana hivi.
Ah.
Basi bebi wangu popote ulipo, kwa kweli itabidi tuandikishane ili mwisho wa siku kila mtu afe na chake.
Wanakutazama.
Tutapenda tuone komenti zako zaidi na zaidi kwa ajili ya kuendelea kukua zaidi.